Kwa hivyo chochote Yesu alikuwa anafanya, walikuwa wanamtafutia makosa. Bwana asifiwe. Na kikundi cha tatu kilikuwa wanafunzi wake, watu ambao walikuwa wameamini Yesu. Haleluya. Walikuwa wanaandamana na Yesu, ambayo walikuwa wamempenda na wamekubali kukaa kwa huduma yake. Bwana asifiwe. Kwa hizo tatu uko gani wewe asubuhi ya leo? Amen. Haleluya. Uko kwa kikundi ya Mafarisayo. Mafarisayo hawakuwa wanaamini Yesu ni mwana wa Mungu. Haleluya. Walibishana sana. Haleluya. Mpaka ukienda kwa Biblia wanasema Yesu mwana Mesaya hajawahi zaliwa. Wanangojeanga kuzaliwa kwa Mesaya. Bwana asifiwe. Masadukayo hawakuwa wanaamini kukufa na kufufuka. Bwana asifiwe. Haleluya. Walikuwa wanasema mtu akizaliwa ni hivyo, kwa sababu hawajawahi ona mtu ambaye amefufuka. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini wanafunzi wa Yesu, watu ambao waliamini Yesu, Bwana asifiwe, hicho ndicho kilikuwa kikundi cha tatu na cha maana sana katika maisha ya Yesu. Haleluya. Na walifanya mambo mingi sana na Yesu. Bwana asifiwe. Waliamini Yesu na Yesu akaamini. Bwana asifiwe. Hao ndio Mungu alichagua wasaidie Yesu kwa ministry duniani. Amen. Na hapa tumesoma ni Masadukayo na Mafarisayo walimkujia Yesu. Bwana asifiwe. Na Yesu akasoma akili zao. Haleluya. Akawapea mfano. Amen.
Amen.
Akawaambia kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa anatoka Jerusalem kuelekea Jericho. Bwana asifiwe. Jerusalem, jina tu Jerusalem linamaanishanga mji wa amani. Bwana asifiwe. Hekalu ya Yesu ya Mungu ya kwanza ilijengwa Jerusalem. Bwana asifiwe. Jerusalem ni mji ambao Yesu Mungu alithamini sana. Amen. Ulikuwa mji wa amani. Hekalu ya Mungu ya kwanza ilijengwa Jerusalem. Bwana asifiwe. And Jerusalem ni mahali ambao watu walikuwa wanaingia wakiwa wagonjwa, wanatoka wakiwa wamepona. Bwana asifiwe. Walikuwa wanaingia wakiwa wana kazi, wanatoka wakiwa na kazi. Walikuwa wanaingia wakiwa wamelemewa, wanatoka wakiwa wametiwa nguvu. Bwana asifiwe. Walikuwa wanaingia wakiwa wamedharauliwa. Bwana asifiwe. Wanatoka wakiwa wameheshimika. Bwana asifiwe.
Amen.
Naongea juu ya Jerusalem. Haleluya. Na maandiko inasema huyu mtu alikuwa anatoka Jerusalem anaelekea Jericho.
Amen.
Jericho ilikuwa mji wa makahaba. Haleluya. Kahaba Rahab ambaye aliokoa, alificha wale spies za Waisraeli, wale walikuwa wanaenda kuangalia Jericho ili waivamie. Bwana asifiwe. Alikuwa wa Jericho. Amen. Jericho ilikuwa na ukuta mkubwa ambao ulikuwa umeuzunguka. Amen. Hakuna mtu angeingia na angetoka, ni maandiko. Bwana asifiwe. Na kwa milango yao ilikuwa milango ya chuma, kulikuwa na walinzi. Ungetoka ovyo ovyo Jericho. Bwana asifiwe. Haleluya. Jericho ilikuwa mji ambao ulikuwa umejaa dhambi za kila aina. Haleluya. Hakukuwa na kumwogopa Mungu katika nchi ya Jericho. Bwana asifiwe. Uwepo wa Mungu na nguvu za Mungu zilikuwa historia katika nchi ya Jericho. Ndio maana nilikuuliza, uulize mwenzako, uko Jerusalem ama uko Jericho? Amen. Haleluya. Jericho ni ukuta mkubwa ambao ulikuwa unazuia uwepo wa Mungu kuingia. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini Jerusalem ni mahali uwepo na nguvu za Mungu zilidumu. Bwana asifiwe. Sanduku la agano lile lilitengenezwa na Musa lilikuwa linakaa Jerusalem kwa hekalo. Bwana asifiwe. Uko Jericho ama uko Jerusalem? Bwana asifiwe. Hilo ni swali lako la kujijibu. Bwana asifiwe. Haleluya. Na maandiko inasema alikuwa anatoka Jerusalem akielekea Jericho. Alikuwa anaepa uwepo wa Mungu akitorokea kwa makahaba. Bwana asifiwe. Haleluya. Huyu mtu hakuwa na chochote cha kufanya na Mungu. Bwana asifiwe. Alikuwa anatoroka Mungu akikimbilia kwa makahaba, tuseme kwa shetani, si ndio? Kwa sababu hii dunia inatawaliwa na falme mbili. Kuna ufalme wa Mungu na kuna ufalme wa shetani. Kama uko kwa ufalme wa Mungu, uko kwa ufalme wa shetani. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Kama uko kwa ufalme wa Mungu, uko kwa ufalme wa shetani. Hiyo Asifiwe. Akakutana na wakora kwa barabara. Haleluya. Na wakora wakamchapa vibaya. Haleluya. Maandiko inasema wakararua nguo zake. Amen. Na wakamwacha akiwa hali mahututi. Amen. Na walipomwacha pale, walipoona ako karibu kukufa, ako hali mahututi, wakaenda zao. Bwana asifiwe. Haleluya. Na walipoenda zao, maandiko inasema priest ni kuhani. Kuhani akapita mahali huyo mtu alikuwa amelala, akamwangalia, akaona hapa nikipatwa na askari nitaambiwa ni mimi nimemchapa. Bwana asifiwe. Akapita kando. Haleluya. Walawi, maandiko inasema Malawi bado wakapita. Amen. Malawi ni wafanyi kazi katika nyumba ya Mungu. Amen. Katika nyumba hekalu la Mungu kulikuwanga na priest. Alafu kulikuwanga na mawalawi. Bwana asifiwe. Malawi bado wakapita. Akamwangalia. Akasema hapana, venye ameumia huyo, nikijaribu kumuinua tu nimpeleke hospitali, hata hospitali atafika, atakufia kwa barabara na nitaambiwa ni mimi nimemuua. Bwana asifiwe. Haleluya. Na akiwa kwa umbali akamwangalia. Huyu hakupita kando, alikuwa anatembelea hapa, alibadilisha akaenda na hii pande nyingine. Bwana asifiwe. Hata hakumkaribia. Haleluya. Lakini kuna mtu mmoja ambaye alikuwa tofauti. Alipita kwa hiyo barabara. Amen. Alipopita kwa hiyo barabara, akakuja akamwangalia. Amen. Akaona vyenye ameumizwa. Bwana asifiwe. Vyenye amechapwa, vyenye damu imemwagika, vyenye amelaluliwa manguo ako uchi. Bwana asifiwe. Maandiko ikasema akamhurumia. Amen.
Amen.
Na alipomhurumia alitoa divai. Maandiko inasema ni kama alikuwa anatembea na divai na mafuta. Bwana asifiwe. Alitoa divai na mafuta, akasafisha zile vidonda na divai. Bwana asifiwe. Alafu aliposafisha zile vidonda na divai, akazimwagilia mafuta, akazifunga vizuri. Bwana asifiwe. Na kutoka hapo akambeba, akampeleka kwa hoteli. Haleluya. Akaambia mwenye hoteli, mpee chakula na chochote anahitaji. Bwana asifiwe. Mwenye hoteli akampea chakula na chai na maji na chochote alihitaji. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alipomaliza kumpea, Bwana asifiwe. Maandiko inasema the following day, kumaanisha walilala kwa hoteli na huyo Good Samaritan. Bwana asifiwe. Walipomaliza kukula waliwekwa kwa room. Bwana asifiwe. Na wakapumzika vizuri mpaka the following day. Na maandiko inasema from the following day, hallelujah, the following day Yesu huyo mtu Good Samaritan akaenda kwa akaenda. Amen, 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 amen. Akaenda kwa hoteli. Haleluya. Akatoa shilingi 2. Alipotoa shilingi 2 akapea mwenye hoteli. Amen. Alipopea mwenye hoteli akamwambia nimelipa bill, na huyo mtu akae hapa, akule, akunywe, afanye chochote. Bwana asifiwe. Na akamwambia akule na akunywe na umwangalie vizuri mpaka wakati nitarudi. Bwana asifiwe. Na Amen, amen, amen. Hebu tushangilie Yesu kwa makofi mazuri. Amen, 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 amen. Hawa wanaitangwa manabii. Ujumbe ikikuja wanadeliver hapo hapo. Bwana asifiwe. Hatukuangi na shida na watu wameandikwa kwa Biblia. Bwana asifiwe. Kuna watu watatu kwa Biblia kama hujawahi jua, kuna pastor, kuna mwinjilisti, kuna mwalimu, kuna nabii. Kwa hivyo wako kwa kikundi katika kanisa. Bwana asifiwe. Na watano wanaitangwa apostle, mtume. Bwana asifiwe. Hizo zote ziko katika madhabahu na kanisa ya Mungu. Bwana asifiwe. Manabii ni macho ya Mungu na ni watu ambao Mungu shuka haraka na kunenea watu kupitia. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Tumeachia wapi? Akapelekwa kwa kanisa, akapelekwa kwa hoteli. Bwana asifiwe. Nipungie mkono kama unaniona. Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Maandiko inasema huyu Good Samaritan, Bwana asifiwe, akabeba yule mtu akampeleka kwa hoteli. Bwana asifiwe. Alipompeleka kwa hoteli, haleluya, akaagiza apewe chochote anataka. Bwana asifiwe. Na alipopewa wakaenda wakapumzika. Biblia inasema in the verse 35, inasema the following day wakaamuka, akamleta kwa hoteli. Bwana asifiwe. Akampeana kwa mikono ya mwenye hoteli, akamwambia huyu mtu nataka akule. Bwana asifiwe. Akatoa shilingi 2 akapea mwenye hoteli. Bwana asifiwe. Na akasema huyu mtu akule chochote anataka mpaka nitakaporudi. Amen. Na akasema, na kuna kitu hakusahau, alisema na wakati nitarudi chochote atakuwa amekula nitalipa. Bwana asifiwe. Nitakuja na pesa na nilipe chochote atakachotumia. Bwana asifiwe. Huyu mtu ni mimi na wewe. Bwana asifiwe.